Bado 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 bado. Amina. Majeshi, majeshi, mmejiandaa? Amina. Basi wakati namkaribisha baba yetu, mpiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Baba karibu.
Haleluya.
Nirejeshe furaha ya wokovu Bwana, nafsi yangu ya kutamani, sema nirejeshe furaha ya Bwana. Bwana nijaze tena niweke karibu, karibu, oh, nirejeshe. Oh, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, sema nijaze. Bwana niweke, unirejeshe, nirejeshe. Bwana tena nijaze, Bwana niweke, e Bwana wangu, furaha, furaha, yeah. Bwana nirejeshe furaha, furaha, oh.
Amen. Haleluya. Naomba ukae, naomba ukae. Nitasoma maandiko kadha wa kadha, alafu tutajifunza kwa muda mfupi. Haleluya. Nimesema haleluya. Tusome kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17 na Zaburi 32 mstari wa 8 na Kutoka 13 mstari wa 17 na wa 18. Haleluya. Nimesema haleluya. Basi nisomee kama umefika. Tutasoma tu maandiko ya machache. Bila shaka ni machache hayo. Isaya sura ya 48 na mstari wa 17. Pastor Paul, nisomee.
Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Asante. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Asante. Kutoka 13 mstari wa 17 hadi wa 18.
Kutoka 13:17.
Ndio.
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuongoza kwa njia ya nchi ya Filisti, ijapokuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakagaidi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha.
Asante sana. Mafanikio ya mtu hutegemea sana ongozwa. Wewe unaongozwa. Ila inaweza ikawa hatujui tu nani anayekuongoza. Ila kila mtu anaongozwa. Kila mtu anaongozwa. Na hatima ya mtu hutegemea nani anayemuongoza. Nani anayekuongoza. Huyo ndio ataamua hatima yako. Anayekuongoza. Anayekuongoza. Tumesoma Biblia, maandiko haya yanakupatia picha kwamba Mungu pia ni miongoni mwa ambao wanaweza kumwongoza mtu. Anasema kwenye Isaya, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea. Yaani Mungu anapokuongoza, anakuongoza kwa njia ikupasayo kuiendea, na mwisho wake kuna faida. Na tumesoma maandiko ya Kutoka, Mungu anawaongoza Israeli. Anasema ilikuwa hapo Mungu alipookoa Israeli, Farao alipoacha, hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ingawa ilikuwa ni njia ya karibu. Ila aliwazungusha kule ambako kulikuwa na bahari ya Shamu. Kwa nini Mungu anawazungusha? Ni kwa sababu ya kile ambacho anakijua kuhusu watu wake. Kuna kile ambacho Mungu anakijua kuhusu wewe ambacho hata wewe ukijui. Anasema yeye, kwa nini unawapitisha watu wako njia ya mbali? Ni kwa sababu ninavyowajua mimi, kuna njia ya karibu, wakiipita watagairi. Watakapokutana na vita watagairi, alafu watarudi kule ambako nilishawatoa. Ina maana mojawapo ya sababu kwa nini watu wanza mambo wakagairi ni kwamba sio kwamba lile jambo si la kimungu. Kilichokosewa ni njia. Ni njia. Jambo ni la kimungu, sio kwamba hana Mungu. Mungu anaye, ila kilichokosewa ni njia. Ina maana mtu, kumbe mtu anaweza kuwa na Mungu, anaenda kwenye sehemu Mungu amemwandalia, sehemu ipo, na akaishia njiani akarudi, na Mungu anaye, na akiwa anarudi, anarudi na Mungu wake. Umenisikia? Sio kwamba atamwacha Mungu, atakuwa anarudi na Mungu anaye, na mahali papo Mungu ameshapaandaa, ila mbona anarudi njia aliyopita? Kuna vita amekutana nayo, na hiyo vita hawezi kuishinda kabisa. Kwa hiyo amegairi, amerudi. Ndio maana watu sisi shida yetu sio kwamba hatujui mambo ya kufanya. Hatujui tufanye fanyeje mambo yatokee. Tuna mara nyingi ile shauku unafahamu ni biashara, ni ndoa, Ufanyeje sasa mpaka uoe? Ufanyeje? Sababu alivyooa Sylvester sivyo utaoa wewe. Sio kabisa. Ndio maana unaweza kusikiliza shuhuda za waliooa ukidhani utapata njia ya kuoa, ila ambacho inabidi ujue kila mtu ana njia yake na zinaweza zisifanane. Kuna mtu ataoa ameletewa mke akiwa ametulia kabisa kama Isaka, ametulia kabisa, kama kaka tulia, endelea na mambo yako, sisi tunakuletea mke huyu hapa. Ya. Unaoa. Mwingine itabidi akatumike miaka 7. Na bado akakosa wa kwanza, akaoa wake wawili ambao hakuwa amepanga kuoa. Ya. Njia. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo inaonekana kuna mambo hatuyajui ambayo Mungu anayajua, akituacha tujiongoze tutaiendea njia inayoonekana ya karibu. Ndio maana iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu ni ya karibu, ila mwisho wake atagairi, ataacha. Alianza biashara, ni kweli kabisa alikuwa ni Mungu. Hivi unajua mambo mengi watu wa Mungu wanaanza waga ni Mungu. Yeah. Ile shauku, ile kutaka kuanza biashara, ile kutaka kuanza mahusiano, ile kutaka kuanza kitu fulani, ni Mungu yeye atendaye kazi ndani yetu, anatupatia shauku au kutaka. Ila ukianza kulifanya unajikuta kabisa kuna mtu ni kweli kabisa ameitwa kuwa mchungaji. Hivi unafahamu watu wote wanaoasi ana wito. Huwezi kuasi kama una wito. Kilichomshinda ni njia. Ila wito upo, wito ila hatafika. Juzi alikuja mtu, si yupo, siku namuongelea jamaa anyway, kwa sababu alisema anakesha siku zote. Nimwangalie, kila siku anakesha, kila siku atakuwepo tu. Yani nimemuona. Kaka tulia hivyo hivyo, hawatajua. Hatuwezi kualisha mfano kwa sababu upo. Alikuja ofisini kwangu, anasema amesafiri kutokea Mwanza, anataka baba amweke mikono kwa sababu ana wito. Akanisimulia ambavyo anasema nilianza kazi sehemu fulani, kanisa likawa kubwa likaisha, nikaanza tena, sema likaisha. Sema sasa mimi nina kitu. Sema kweli wewe una kitu. Kama ulianza kanisa likawa na watu, lazima una kitu. Sababu kazi ngumu ni kuanza kitu kanisa afu watu waje. Hiyo ni kazi kubwa sana. Lazima una kitu. Sababu kuna kitu watu wamekiona, sababu watu wanakuja kama kuna kitu. Ila anasema saizi hana kanisa, na sasa ameona kwamba ameanza makanisa mane yanaenda, yanafika mahali yanaisha, yanaenda yanaisha. Sasa akasikia baba anahubiri, anasema huyu, akamteua baba kuwa baba yake, akaona sasa aje amwekee mkono. Oh, nikamwambia ndugu yangu, mambo hayaendi hivyo. Hayaendi hivyo. Kuyafanya mambo yaende hivyo ni kuyachukulia maisha kirahisi sana. Watu wanapambana, watu wana vitu vizuri kabisa, ila atafariki hajaanza kanisa, au atafariki ana washirika wawili, ingawa aliitwa kuwa mchungaji wa makanisa, mchungaji wa maelfu ya watu. Kwani njia. Anaanza, anaisha. Anaanza, anarudi, anaanza kanisa akiwa peke yake, watu wanakuja baadaye, anabaki peke yake kama alivyoanza. Na haitatatuliwa na kuwekewa mkono, sababu ambacho watu hawajui, kuna mambo fulani unayapata ukiwa chini ya mtu fulani. Huyo mtu kwako ndio njia. Kwa hiyo Mungu akisema nitakuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea, anamwongelea mtu kwamba ukimpata huyu sasa, huyu kwako ndio njia sasa. Yeah, ndio njia. Ndio njia. Elisha angekuwaje nabii mkuu? Njia yake ni Elia. Ni Elia. Hata kama ana mafuta, hata kama ameitwa, yeye njia yake ni Elia. Yoshua angekuwaje vile? Njia yake ni Musa. Njia nitakufundisha Nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kuna mambo fulani yako ndani ya mtu, ni mtu atakuongoza. Ndio maana Petro alikuwa ni njia ya Kornelio. Kornelio alivyoomba akaambiwa, wewe sasa tuma watu waende Yafa, kuna mtu atakwambia mambo ya kupasayo kufanya. Njia ni mambo ya kupasayo kufanya, ila kuna mtu atakwambia mambo ya kupasayo kufanya ili uoe, ili uolewe. Kuna binti, ili uolewe itabidi umpate mtu akwambie mambo ya kupasayo kufanya. Huyo kwako ndiyo njia, ndio Mungu anakufundisha, ndio Mungu anakuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea. Kwenye Zaburi 77:20 anasema uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni. Njia, ila nitakuonyesha njia. Sasa ukisoma haya maandiko yanaweza kukujengea picha kwamba Mungu atakuongoza tu, si ni Mungu? Kwamba ni wewe subiri, tulia uongozwe. Yaani kaa tu tulia, sababu Mungu jamani, ile Zaburi inasemaje? Kwani imekuambia ufanye nini? Imekwambia? Imesema ufanye nini? Imesema ufunge? Imesema ufanyeje? Inakupatia picha, tulia kabisa, utaongozwa. Tulia kabisa. Kwenye Isaya anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Yaani wewe tuliofundishwe ni kuongozae kwa njia ikupasayo kuiendea, si ndio? Na pale pia tunasema kwamba Mungu aliongoza Israeli kwenye njia ambayo ni salama, njia ambayo wakienda hawatagairi. Inakupatia picha kwamba Mungu tu mwenyewe waga siku moja Mungu amepanga ratiba zake. Kuna siku anaamka asubuhi anasema leo nakuamulia wewe na kuongoza wewe, ratiba yako leo. Kwa hiyo inakupatia picha kwamba wewe huna wajibu wowote, kwamba wewe tulia kabisa, wewe tulia kabisa, utaongozwa. Si ndio? Si ndio? Amnijibu au mjanielewa? Yaani haya maandiko yanajenga picha kwamba wewe tulia tu. Ikifika ratiba yako, ikifika zamu yako, Mungu atakuja basi. Si utulie. Sio hivyo. Sio hivyo. Na watu wengi wameharibika kwa wale wanaowaongoza. Hivi unafahamu kuna watu hata uasi ni upumbavu tu. Anamfuata mtu kama Absalomu. Watu 200 wakamfuata Absalomu katika nini? Watu wengi mikumbo ni ujinga tu. Ni ujinga tu. Anakuja mtu hajawahi kulelewa, alizaliwa baba yake anabisha kwamba sio mpaka anakuwa mtu mzima baba yake anabisha kwamba yeye hakumzaa. Alafu akija hapa anaondoka na watu ambao wengine walilelewa. Wamemfuata katika ujinga wao. Watu wengi ni wajinga, na nitakwambia tiba ya ujinga. Watu wengi ni wajinga. Anakuja mtu hapa unaanza kumuita mama. Mama. Mama yangu. Na yeye pia anajiita, anasema binti yangu. Anakuita ile ukimuona kwa kweli unaona no, mama anaitwa mama, mama mwenyewe sasa. Unajua huyu ameisha. Yaani mtu alikuwa hapa kabla anaitwa mama ajaje, alikuwepo. Mama hakuwepo. Yaani sasa unazaliwa kwanza. Ukishazaliwa sasa ndio mama anakuja baadaye. Yaani unagundua people are confused. Watu wamechanganyikiwa wewe. Haya maisha, marejesho. Sakosi, vikoba. Watu wamechanganyikiwa wewe. Kwa akisaidiwa 200,000 anakuita mama. Tena 200,000 nyingi, 50,000. Si mama yangu, mama. Mama. Kwa kuanzia leo anakuteua. Mama. Na hivi unafahamu mtu akiitwa mama anakuja anaongoza. Kuna watu hivi hawaoni. Huyu ndiye mama huyu. Mama. Na akianza kumsifia sema mama umenitoa mbali. Unaweza mbali kuja hivi mbali gani wapi? Yaani mbali waga ni wapi? Mbali waga. Sababu alikuta hapa. Sasa Hivi mbali mbali ni wapi? Jamani, labda mnisaidie, hivi mtu akisema ametolewa mbali mbali ni wapi? Nikikumbuka uliko unawaza kwani alikuwa wapi? Na anaongoza watu. Anaongoza watu. Binti zangu. Ila unaweza huyu mwenyewe akili yake na wenge, yani akili yake na yani akili yake na wenge, yani kama huyu yani uhitaji, ndugu zangu, kuna mambo uhitaji kuwa wa kiroho, uhitaji no uhitaji kuwa wa kiroho, uhitaji kuwa wa kiroho. They are too obvious. They are too obvious. Kama huyu mwenyewe tu akili iko sawa. Ila ana watu sasa. Mama anaongoza watu. Na akiondoka anaondoka nao. Wako ni waaminifu, they are loyal to that mama. Ndio maana aongelewe watu. Mama aongelewe. Ukitaka maisha magumu. Kwenye kanisa la Sardi, Yesu anaandika barua, anasema mpelekee malaika ile kanisa, lile kanisa la Yezebeli. Anasema wewe tena wamridhia yule mwanamke Yezebeli anayewafundisha watu wangu, watumishi wangu uzinzi. Anawafundisha uzinzi. Kwenye kanisa kuna kanisa kabisa ambapo kuna mtu anasema ajiitae nabii. Anaongoza watu. Unawaza kama huyu ndio mama yako, kweli wewe ndio utaiweza? Ndoa utaiweza kitu kinaitwa ndoa. Kwa aina, kwa nini tu usipime kwamba umesha, sababu unapimaje mtu anaweza kukuongoza yeye ameshafika? Mimi unaweza kunifata kwenye baadhi ya mambo. Unaweza na ukawa, sababu anasema hivi, anasema watiini wanaowaongoza, mkichunguza mwisho wao igeni. Usige mtu tu kwenye hii issue amefika wapi? Kwa sababu kwenye hii issue, okay, anaenda kwenye hii issue yeye sababu unaangalia mwisho wake ndio unaiga. Usige mtu pia anajaribu kujitafuta. Mama alijaribu ndoa ikashindikana. Sasa anakuandaa wewe ukaolewe. Ndugu zangu, mbona tu kama vile akili ya kawaida ingebidi ikatae kwamba wewe pia ni kwenye ongea mengine. Issue ya ndoa mama, naomba asante sana, nakushukuru sana, naomba niache niongozwe na wengine kwenye jambo hili mama. Sababu nikiangalia mwisho jambo, sasa ya unaiga ukishajua mwisho, unamfuata mtu ukishajua yeye anamfuata nani. Nifuateni mimi kama mimi pia ninavyomfuata Kristo. Sikufati mpaka nijue unamfuata nani, uniongozi mpaka nijue wewe nani anayekuongoza. It is simple. It is simple. Simple. Oh. Lakini unakuta mtu anafundwa. Ya, anafundwa na mama ambaye au mpaka akubali kuolewa itabidi mama. Alafu unawaza kwa nini maisha yamekushinda. Aina wanakuongoza. Usimfuate mtu kwa kuwa ni kabila lako, kwa kuwa ana hela, kwa kuwa anakupaga nauli. No. No, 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 no. Please. Maisha utayaharibu ingawa ulikuwa na hatima njema. You will destroy your life. Mtu hata mwenyewe hajajua anakoelekea. Yaani Hivi ya maisha watu wengine wanachukuliaje? Ndio unaamua kama maisha ni jambo nyeti, si ndio? Lakini wengine no, wengine maisha ni kama vile nitajaribu hapa, shindikana. Njia ni mtu, yes, njia ni mtu. Nitakufundisha njia utakayoiendea, na mara nyingi oga ni mtu utakayemfuata. Ni mtu, nitakufundisha na kukuonyesha njia. Mungu anaongea atakufundisha hata mtu wa kumfuata. Mimi kuna mambo yamenisaidia sana. Si neema ya Mungu, labda neema ya Mungu. Kama tangu nimpate baba, sijakubali jambo lolote linitenge na baba. Sijakubali. Na sikubali. Na kuna majaribio mengi sana ya watu ambao wenyewe wameshashindwa, anajaribu anaongea mambo. Mimi huna la kuniambia. Nikakusikiliza. Yaani huna la kuniambia. Huna la kuniambia. Nisingekuwa hivi leo kama si baba. Sio maombi, mimi sio mwombaji kivile, nakwambia ukweli. Sio. Mimi kufunga, mimi nafungaga mara moja kwa wiki Alhamisi. Masaa 12 tu yanatosha. Siku nyingine zote nakula. Kama mimi nakwambia sikutani nakula. Lakini na kanisa la maelfu. Ila kuna watu katika jina la Yesu anaunguruma mtoni, mtoni ndani ya maji, anazama, anamtafuta Mungu ndani ya maji chini kule. Akibuka amelowana tu. Maisha ni mepesi ukimpata mtu sahihi wa kukuongoza. Maisha ni mepesi. Maisha ni mepesi. Shida ni pale ambapo wewe pia una akili nyingi, unajaribu. Watu wana akili nyingi. Hujawahi hata kuhubiri siku moja, unaenda kwanza kanisa. Hata mkesha. Hata msingi wa kiroho hujamaliza vizuri, hujafundishwa vizuri, hujamaliza msingi wa kiroho. Yaani kimsingi wewe wokovu hata hujui kabisa. Then you want to be a chief or archbishop wa Holy Angels Against Demons International Church over the world of Nazareth. Yaani ni maneno ya Kiingereza yamepangwa kiupumbavu tu, sababu hata alivyoyaandika tu gospel, yani gospel imeandikwa gospel ile G O gospel, Holy Spirit, gospel holy, yani ile holy kabisa, hore, hore, yani H O R E, gospel holy spirit seta. Lakini ana watu bana. Kwenye kahema kuna watu bana, ukichungulia kuna watu bana. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kuna mtu na nitakwambia inakuwaje, nataka nimalizie kwa sababu Mungu anasema atakufundisha njia ikupasayo kuiendea. Mungu alipoongoza Israeli hakuwaongoza kwa njia ya karibu, kwa sababu ya kile ambacho anakijua kuhusu wao. Nikuulize swali, je, angewaacha waende wenyewe wangepita wapi? Umejuaje? Kwa sababu pia ndio akili yako. Yeah, hiyo ndio akili yako. Wangesema bwana, Kanani ni upande huu. Ukipiga hii siku hizi unaibukia pale. Ila Mungu anasema ampigi hivi, mnapiga hivi. Yeah. Mnapiga hivi. Mtaenda hivi, mtarudi hivi, mtaenda hivi, mtaenda, mtarudi hivi tena. Mtaenda hivi, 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 afu mtarudi tena baada ya muda. Mbona kama tulikuwa hapa? Bana, bana hii sehemu hii tuweka kambi. So yes, huu si moto huu.
Kuwepo hapa ndivyo maisha yanaweza kuwa. Ni kana kwamba unacheleweshwa, ni kana kwamba unazunguka, lakini nakwambia kama ni Mungu anakuongoza uko salama sana. Ni kana kwamba unachelewa, ni kana kwamba wenzako wanaenda. Mimi nilikaa hapa kana kwamba nachelewa, watu wanaondoka kwenda kuanza huduma zao, tulikuwa nao wanaondoka, wenyewe ni machifu apostle, ni masinia, ni major prophet, ni archbishop, ni watu wazito. Mimi nipo tu hapa ni kana kwamba nazunguka miaka 18 niko hapa, sijawahi kuhubiri hata ujumbe mmoja, ila nipo tu ni kana kwamba nimepoteza kabisa, ni kana kwamba sijitambui kabisa, ni kana kwamba natumikishwa, nanyonywa nguvu, naonewa, ni msukule wa mtu. Leo waliotangulia hawapo, hana hata mshirika huyu. Mimi niko hapa sasa, ni usiku, sasa ni usiku, sasa ni usiku sana. Yaani nyie mlivyo wengi wenu, baadhi ya watu ni kongamano la makanisa yake ya dunia yote. Wamekutana, ametangaza redioni. Lakini wewe ni mkesha, lakini kuna mwenzako hawa tu nyie ni kongamano, ameitisha kongamano la kimataifa la makanisa yake yote. Sababu yeye ni archbishop. Yeah, international. Na kanisa lake wanaishia hapa hivi. Ameniona, ameniona, pambeni neno la uzima, pambeni neno. Wadada wengi leo wanapamba nywele zao kuliko kulipamba. Ana ugomvi na nywele za kina dada kwa sababu anaona wanapamba nywele hawatoi sadaka. Sadaka bukujelo. You will complicate your life, my brother. You will complicate your life. Ukijaribu, hebu waza, umweke hapa kondoo, umwambie endelea na maisha yako. Kondoo atafika. Atafika. Ila kama na mchungaji anafika. Sasa nimalize. Kwa Mungu anakuongoza, it is not automatic. Sio kwamba tu Mungu mwenyewe tu anaibuka tu, kuna kitu unakifanya sasa ni kusomea afu tukifanye. Kitabu cha Yeremia. Nisomee Pastor Paul. Yeremia sura ya 10 mstari wa 23, alafu usome pia sasa Yeremia sura ya 31 mstari wa 9, alafu tumalize. Maisha ni mepesi ukikubali kuongozwa. Na Mungu anavyokuongoza mara nyingi sana anakuongoza kwenda kwa mtu. Nisomee Pastor Paul.
Yeremia 10:23. Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake,
Njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Nini maana ya nafsi? Akili, nia, hisia, utashi, moyo. Yaani njia haimo kwenye mambo unayataka, haimo kwenye mambo unayawaza, haimo kwenye mambo unayahisi, haimo. Haimo. Endelea.
kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Kuzielekeza, huna uwezo kuzielekeza hatua. Yaani hakuna mwanadamu anaweza kuelekeza hatua, hayupo. Sasa nitoke hapa, yaani huo uwezo hauna. Sasa soma Yeremia 31:9. Alafu tutaishia hapo tuombe. Yeremia 31:9.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi,
Watakuja kwa kulia.
na kwa maombi nitawaongoza.
Na kwa maombi nitawaongoza. Ila lazima waje. Kwa nini wanalia? Walijiongoza wenyewe.
Wakaumia, wakakutana na kitu kizito, wakasema ise, haki ya Mungu, dunia da, dunia hada, ulimwengu shujaa. Na kuna wakati Mungu anamwacha mtu ajiongoze kwanza, aumie kidogo, ndio ajue tofauti ya kujiongoza na kuongozwa. Anakuacha tu, unajaribu kuolewa, anakucheki tu, una akili zako za kuolewa za kuvuta wanaume, na kweli unawavuta short term. Unamvuta mmoja anakuchezea, anakudump, unamvuta mwingine, ila wenzako wanaoongoza wametulia tu, wenyewe wana mtu wenyewe. Unajua wewe umekuwa na watu wengi sana ila mpaka hujaolewa. Ukipata muda kesho, baada ya mkesha tulia. Ukipata muda usi utaweza, tulia kidogo. Alafu waze hivi, mimi tangu nianze kupata watu, utagundua una kanisa la maelfu, mega church. Ila hujaolewa. Yaani ungewaita wote wale, ungewaita wote, ungefungua kanisa kubwa. Unaweza kukuta watu wote kama hawa. Yaani ukiwaita wote ni kongamano. Kongamano la lakini ni kwa sababu ulikuwa unajiongoza tu. Ila wenzako walikuwa hawana. Hivi unafahamu watu, kuna watu tangu sekondari hajawahi kuwa na mtu. Yuko tu, yuko single ndio, hajampata wake. Mimi nilikuwa hivyo. Form 1 mpaka form 4 sina mtu. Form 5 mpaka form 6 sina mtu. Chuo kikuu mwaka wa kwanza sina mtu. Mwaka wa pili basi sina mtu. Watatu si, wanakuja watu wa Singida, wa Nyilamba, watu wa Machame, warefu, weupe, mazeruzeru, wanene. Nawaona tu. Ila sijaongozwa bado. Nipo tu. Yeah. Jamaa wenzangu, kuna jamaa wenzangu kila mwaka, kila semester ana mtu. Kila akipata bumu wewe umetulia tu. Hivi unajua unaweza tu kutulia, alafu wenzako wakapambana vitu vingi, alafu baadaye wanasumbuka tu. Alafu umetulia tu. Alafu wewe ta ndoa imara kwisha. Yeah. Ungetulia kidogo. Okay, nani ambaye atafanya hivyo baada ya mkesha atawaza kidogo. Nani atafanya hivyo? Binti wa kwanza huyu, asante sana. Wengine mmekataa. Sasa pastor mimi ni wengi mno, nitachoka. Kuzie mimi najua njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Tuichambue nafsi, haimo katika nia yake, haimo katika mawazo yake, haimo katika hisia zake, haimo katika utashi wake. Cha pili, kuzielekeza hatua pia sio katika uwezo wa mwanadamu. Ila kwenye Yeremia 31 anasema watakuja na kwa maombi nitawaongoza. Sasa malizia hapa, katika njia iliyonyooka, na katika njia hiyo mimi nikiwaongoza hawatajikwaa, hawatajikwaa. Kuna njia hivi, unajua kuna watu walipojikwaa mpaka haamini tena kwamba hawezi. Hivi unajua kuna mtu anachumbiwa anafurahia mapenzi mpaka anatamani Yesu achelewe kurudi. Yes. Kuna mtu anaolewa, yani anaenjoy ndoa mpaka anasema jamani, hata Yesu, Yesu, yani anasema Yesu, subiri kwanza, subiri kwanza Yesu, usiwe na haraka Yesu, nenda pole pole. Alafu watu wanakutisha, ni ndoa basi bado changa, wasikudanganye, wasikudanganye. Yesu bado changa, ndio maana bado machekacheka hivi. Subiri, subiri mwezi wako wapi? Subiri hata sisi pia. Wale wamerudi nyuma, wamerudi nyuma. Yes. Mwako eh?
Ndio maana bado watu mtu asikutishe, ni maisha. Kwa binti amekaa anasubiri magomvi. Utatibuka tu. Kuna jambo litatokea tu. Kwa sababu watu wanamtisha. Kwa hiyo anakaa ile kwa hata mama ambao sio magomvi inabidi ayafanye yeye, kwa sababu mbona wagombani? Mbona nyamgo? Sasa sababu alishaambiwa, sababu siku anaagwa aliambiwa ndoa ni mshikamano, ndoa ni ndoa ni mapigano, ngoma ni Kuna watu hajawahi kabisa kufurahia maisha ya mahusiano, sababu kila akianza ni kujikwaa tu. Anaanza kidogo, afu anaanza wiki ya kwanza, hey, message tamu, oh I miss you, I can fly, I can die for you, I can go on the cross for you, the way I love you, my mentor is Christ Jesus, my role model wangu mimi ni Yesu Kristo. Baadaye wiki mbili wanagombana, amejikwaa tena, anaanza tena upya. Mwingine tena anakuja Zebedayo pia anamwambia anaanza tena, anaanza tena, anajikwaa tena, sababu yeye anaanza vizuri, baadaye anajikwaa tena, kwa sababu anajiongoza katika njia hiyo. Mimi nikiwaongoza, kuna njia ukipita hujikwai, kuna njia ukipita imenyoka, kuna njia ukipita ni Mungu anakuongoza katika njia hiyo, hawatajikwaa. Yeah. You can, nakwambia ukweli, unaweza kuenjoy mahusiano. Yaani ukasikia raha, ukasema tena, kumwambia please Arnold, you are killing me with love, you are killing me, you are killing me. Au usione watu, oh, hao watoto hawa wana mambo mazito, au usione wanakula vitu, si ndio Lilian? Cheki mapenzi moto moto, na mimi ndio kocha wenu. Niko pembeni nasema hey, yes, napiga makofi, yes yes. Go! Na kushangilia, mimi ndio kazi yangu hiyo. Nakaa pembeni pale, na kila nikaa pembeni na wacheki, nafikiria, nawaza vijana wangu, sema ya safi. Safi. Na kuna wakati waga nawaita, juzi nikawaita, si ndio? Nikasema njoni hapa, walikuja. Wewe ukuwepo Jumapili pia nawaita. Nasema njoni hapa, njoni. Inakwendaje? Sema baba, sema aha, na sasa pale. Sema hapa sasa unapita. Ah, kweli baba. Nakaa nao na wa coach. Mimi kazi yangu ni kocha. Kazi yangu ni kocha. Kocha wa mapenzi. Ah. Hakuna kijana wangu yeyote atashindwa ndoa. Never, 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 never. Na watu wasikutishe, ifate njia kaka. Njia hii hapa. Njia nyepesi kabisa, nyepesi. Ndoa ni nyepesi, harusi ni nyepesi. Harusi ni nyepesi kabisa. Nilikaa na Sylvester nikamwambia kaka tulia, tukupangie harusi. Ikawa simple tu, harusi ni nyepesi, tukafurahia. Leo ana mke, ana binti mrembo, kati ya watu ana binti marembo ni kaka huyo. Mrembo, mrembo sana, yeah. Baba Ruth. Maisha ni changamoto. Ndoa changamoto. Ngumu sana. Akaniambia baba, hivi mbona watu walisema kwamba ndoa kuna migogoro au baba bado? Kaka. Nikamwambia relax, ndio hivyo hivyo, ni la hivyo hivyo. Nikamwambia Witi hawezi kukusumbua. Mimi nimeshampanga. Nimeshapanga. Arnold, huyu binti hawezi kukusumbua. Nimeshampanga. Yaani hawezi. Huo uwezo hana. Wewe tu ile tu anapenda kudeka, mdekeza basi. Hiyo ndio. Maliza. Deko, mpige deko 3 4 5, deko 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 deko. Ya asubuhi, mchana, jioni deko. Lazima umjue mtu wako. Haleluya. Nyie watoto wa shule someni shule, mambo ya mapenzi mnaacha kabisa. Mnasikia? Kwa sababu pia wanaweza pia wakavutiwa pia, sema kumbe mambo ni raha, kumbe watu wanakula raha nyipa matamu. Ah, wewe sasa ni shule, wewe sasa ni fizikia, geography. Na nini ile social work. Umesikia witi social work. Mambo ya wakubwa unawachia wakubwa. Huwezi kuchanganya jiografia na mapenzi. Physics, calculus, uingize mapenzi calculus, dy dx, utoboi, utaona shule gumu. Mwangalie aliyekasirika, mwambie dada pole, uliumia kwenye mapenzi inavyoonekana.
Mwambie pole dada, kwa akisikia tunaongea anakasirika sababu mlikuwa wapi mwaka 98? Mlikuwa wapi mwaka 2000? Muone yanaongea saa hizi yalikuwa wapi? Wakati yule mpuuzi Ali ananichumbia, mbona mkuniambiaga? Mlikuwa wapi nyie? Tulikuwepo, wewe ndio kuwa hapa. Tulikuwepo. Wakati na Asora anakuja tukiwa pale Zanaki pale katika njia hiyo na kuona hutajikwaa. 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 Sasa kwa maombi nitaongoza kivipi? Ukumbuke asema njia haimo kwenye mawazo yako. Kwa maombi ndio Mungu ataingiza njia kwenye mawazo yako. Ataingiza njia kwenye, kwa sababu ataiingiza. Kwa unaanza kuwaza kile Mungu anataka uwaze. Unaanza kuwaza mimi nadhani huyu ananifaa. Ndicho kimefanya nyie vijana muwe karibu na mimi. Mnawaza kwamba mimi ni jamaa yenu kabisa. Hayo mawazo ni Mungu sasa. Unapoanza kwa Mungu sasa anavuvia mawazo yako, anavuvia hisia zako, anavuvia utashi wako. Unaanza kumtaka yule ambaye Mungu amechagua kwako awe njia. Na unamtaka na mimi watu wanaonipenda ukisikia wanaongea habari zangu utahisi wanaongea mtu mkubwa sana. Nikitokea ndiye huyu. Wananipenda. Wananipenda sana. Na wanaonichukia pia wapo. Kwa sababu hii dunia imebalansishwa hivyo. Wanaonichukia pia wakianza kuniongelea, nikija unahisi anaongelewa ibilisi. Nikija mbona ana smile? Kuna watu wakianza kuongea habari zangu, hata mimi nikisikia nashtuka, wanamwongelea nani? Nagundua wananiongelea mimi ese. Wanavyoniongelea, ninavyojidai, ninavyojisikia, kujiona, najiona kama vile mimi ni maana sana, najifanya, nachagua watu, nabagua watu, nagawa watu, najidai sana, eti nimesoma, najua kizungu. Mama tu iko simple, lazima aongee kizungu ili aonekane tu kama vile ameenda shule. Hata ile tu kizungu pia sio kivile. Hawanipendi hao. Ila wasikie wanaonipenda, wanavyonifurahia, wanapenda kuwa na mimi. Mambo yao yote wananiambia, yote wananiambia. Waone wanaonipenda, mabinti wanaonipenda wakiwa na chumba zao, wakitekstiwa, baba njoo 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 baba, napenda mimi, napenda. Sema, baba njoo, baba njoo baba. Sema, hey, nini? Sema baba, baba hebu ona. Sema wow, this guy is deep. Oh, this guy is deep. This guy is deep. Deep. Wow. Sasa kuna vijana wangu naona wapole. Wanaonekana wapole. Binti zangu wakinionyesha message, this guy is deep. Nasema this guy is deep. Amejikunja. Nasikia raha. Yaani wanaletea ubuyu. Wao yani wananipenda, wao wananiletea ubuyu. Baba upo ofisini tuje. Hawaiji maombi no. Hawataki maombi. Yaani wananipenda yani. Yaani wanapenda wanishirikishe furaha zao. Baba upo nakuja. Baba yani baba yani hey, si juzi binti moja akaniambia, baba si ungependa niwaambie au niwaambie? Wangapi mnapenda stori zangu jamani? Lakini muda umeenda, lakini haina shida. Cheki wote walivyonipenda, wanasema ona haraka bana. Ila wacheki wanaonichukia, wacheki wanaonichukia. Hivi tumekuja kwenye mkesha au kusimuliana mambo ya njoo Ijumaa, njoo kesho. Mwangalie aliyekasirika, mwambie wewe ni mwamkesha huu kweli? Mwambie kila siku kuna mikesha hapa. Chagua wa Jumanne. Huwa Alhamisi kuna mastori kama haya. Ya, wa Alhamisi inaweza kupigwa stori mpaka mwisho. Tukafunga tukaenda kulala. Tukimaliza tunaenda kulala. Tuliza ghadhabu, tuliza ghadhabu. Acha hasira, acha hasira. Maisha sio magumu hivyo, tulia. Unakasirika. Nilikuwa naongea nini? Story gani? Mnapenda story zangu eh? Story ipi? Story ipi?
Yes, yule binti. Yeah. Binti. Kwanza ziko mbili, zile pipi. Zote mno mnao. Yani kati ya mambo yanipatia mimi la waga ni hayo sasa. Bila shaka huo ni wito wangu, bila shaka ni wito kabisa. Ya, kila mtu ameitwa. Kama umeitwa kukomboa watu, kawakomboe watu. Kama umeitwa kuvunja laana, kawavunjie laana. Mimi nina wito tofauti, na kila mtu apambane na wito wake, alafu tukutane kwenye kiti cha hukumu. Ya, sababu haya maisha haya kuna siku tutahukumiwa. Taambia njoo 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 njoo, na alikutuma. Kasema okay. Niliona wengine pia wanafanya. Leo nilikuwa ofisini, binti yangu mmoja akaniambia baba. Nikasema naam. Akaniambia Akaniambia ni baba, kwa kweli kupendwa la. Nikamwambia hey, wewe unasema hey. Akaniambia akasema baba, na akanipatia mawazo kwamba yeye anaona saizi aache kuomba. Maana anasema mchumba wake anamuombea sana. Nikasema wow. Nikasema safi sana, mafunuo mapya hayo. Ukiona watu kwenye mkesha wamesinzia, wana waombezi. Wewe pambana, una muombezi dada, pambana. Usilale angel, usilale. Angel, usilale angel. Ukiona wenzako wana waombezi. Unamuona mwenzako anakoroma, unasema aha, wameanza kulala, mimi pia na mwenzako ana muombezi. Haya. Jipambanie, wewe una Yesu tu, wewe una Yesu tu. Akanitumia message, akanionyesha zawadi ambayo mchumba wake, ile zawadi ina maandishi nikiyasema hapa mkesha utaharibika. Oh. Nikasema shakayama rabashaka himashaka rakaba. La, akaniambia mambo mpenzi wake anasema baba, nilikuwa nimechelewa baba, yani kupendwa raha, yani baba nasikia furaha, nasikia amani. Namwambia binti yangu umepata mtu hapo. Mimi ndo umepata mtu hapo. Yaani umepata mtu hapo, mtu yani maisha yani kamati hapo hapo, yani wewe mtu usimwachie. Umeelewa? Mwingine pia wa pili. Sasa wa pili mambo ni mengi. Siwezi kuambia yote. No, siwezi. Sababu ni mengi. Akaniambia, tulia nikwambie mambo. Watu wewe kama mchumba wako mnagombana, kuna watu wanakula la. Yeah. Kesi, kesi, kesi. Nikupigia simu ukupokea, nikutext uchelewa kujibu. Njoo kikao cha usuluhishi, kikao haya. Na muda unaenda, muda unaenda. Utajikuta mwaka umeisha, kitu pekee mmefanya, mmetengeneza magomvi mkayatatua. Mwaka mzima. Mwezi huu mnatengeneza magomvi, mwezi ujao magomvi, nashangaa mwaka umeisha. Wenzako wanakula la. Hamuongei si wiki tatu. Baadaye mnageuka mnakuwa wanajeshi tu, majeshi ya Bwana. Kwa ishara tu. Watu wanafurahia mambo. Huyu binti kwanza, jambo la ajabu ndugu zangu, mimi linishtua, mchumba wake alichukua likizo. Nikasema mambo haya lazima niandike notes. Maofisini ziko likizo za aina nne tu. Likizo ya uzazi, likizo ya uzazi, likizo ya masomo, likizo ya ugonjwa na ile likizo ambayo ni annual leave. Zimeisha. Ila huyu kijana likizo ya uchumba. Yaani likizo ile awe na muda tu na mwenzake. Yeah. Yes. Yaani muda tu. Yaani apati muda.
Enjoy tu, yani enjoy tu. Nikasema lazima niandike notes. Ni vile tu mimi sasa nimeshachumbia zamani, ila lazima ningeifanyia kazi hiyo. Akasema mchumba wake akampeleka baharini, akamwambia ile bahari unaiona? Yes. Akamwambia, je, unaona mwisho wake? Akasema hapana. Akamwambia angalia vizuri. Akasema siona. Akasema mimi pia upendo wangu kwako hauna mwisho. Nikasema deep. Ndugu zangu, hii dunia ni pana sana. Nikasema hao vijana mbona haya mambo sijawafundisha? Nani kocha wao mwingine? Sababu wanaenda zaidi ya kocha. Au na tuition. Justini. Yani atakuwa huyo. Hayo hizo swali kama zile jamaa. Justini, nikamkumbuka Mungu kwa Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu njoo. Ange nyota zile. Hesabu, yani Mungu anajua nyota hazihesabiki. Anambia hesabu. Akaanza moja, sema nyingi. Okay, basi kama huwezi nyota basi mchanga, hesabu mchanga. Akaanza mchanga. Basi kama yalivyo mavumbi haya ndivyo utakuwa. Jamaa, yes. Ye, bahari. Sema nataka tu uone bahari, mwisho wake uko wapi? Angalia vizuri. Akasema sioni mwisho. Akasema angalia vizuri, sioni mwisho. Angalia tena. Ona, akasema sasa upendo wangu kwako utakuwa hauna mwisho kama hii bahari ambavyo usitegemee kuona mwisho wa upendo wangu. Usitegemee. Jesus. Tumeisha. Tumeisha. Yaani lazima mtu aliomba asubuhi akapata ufunuo. Yaani huna namna ya kuelezea hii. Wewe endelea na magomvi na mchumba wako. Na kupeana laana. Ndugu zangu, hivi huko tumefikaje huko? Tulifikaje huko? Ilikuwa nini? Tumefikaje huko yani? No, nataka nimalizie sababu haiwezekani tuishie huku. Lazima nirudi ambako nilikuwa. Niongee nini? Yes, yeah, asante. Yeah. Yes, yeah. Asante sana. Kwa watu wananipenda pastor wao. Napata story nyingi sana. Na nazipenda hasa. Ananiambia, haleluya. Shakabayaba. Mwangalia aliyesinzia, mwambie acha wivu kaka. Mwangalia aliyesinzia, mwamshe. Yeah. Kaka, maisha sio magumu. Maisha sio magumu. Ukiona yanakuwa magumu, kuna mambo unayakosea. Nataka tuombe sasa. Watakuja na kwa maombi nitawaongoza. Kivipi? Unaanza kusikia, unaanza kupata mawazo. Anasema when you pray he will cause your thoughts to be agreeable to his will. Ni kweli njia haimo kwenye mawazo, lakini ukianza kuomba inaingizwa humo yani. Maana kabla ya maombi mawazo yako ni yako tu. Kabla ya maombi hisia zako ni zako tu. Kabla ya maombi utashi wako ni wako tu. Ukianza kuomba, he will cause your thoughts to be agreeable to his will. Yani, atasababisha mawazo yako, utashi wako, hisia zako vikubaliane kabisa na yale ambayo ni mapenzi yake. Anasema na masikio yako yatasikia neno likisema njia ni hii, ifuate. Njia ni hii. Nisomee hiyo andiko alafu tuombe. Sijui kama mnafurahi au mnavumilia tu. Watu wangu wanafurahi. Na mimi nimeitwa niwachunge kondoo wangu. Kama sio kondoo wangu, tafuta mchungaji mwingine.
Itakusaidia sana. Yaani kama uko hapa unanikosoa, una sasa muda wote wewe ameanza story za mapenzi. Baada ya kujikita kwenye neno, unajua wewe sasa sio kondo wangu. Ona sasa. Yaani wewe sasa jaribu mkesha wa Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Alafu Alhamisi unairuka. Ijumaa, Jumamosi au Jumapili ya Wajeda. Jumapili ni mkesha wa Jeda. Wanaombaga huko wanakimbia wale. Wanafungaga wale wanafungaga tatu kavu ni za kawaida. Kila mwisho. Wenyewe pia ndio namna yao. Yaani ili kanisa yeyote unayemtaka yupo. Wewe tu sampuli zote. Zote zipo. Wasioongea wapo. Wanaongea kwa ishara pia wapo. Manabii watabiri wapo. Naona. Hii kanisa ni special hili. Lina sampuli zote. Ukiona Pastor Baraka umuelewi, lazima atakuwepo unayemwelewa. Usiondoke, yupo unayemwelewa. Tafuta tu. Mwangela hivi, Pastor wako wengi hapa. Haleluya. Isaya 30 mstari wa 19 na wa 21.
Kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena.
Hutalia tena.
Hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako.
Atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Kilio ni maombi. Biblia ikisema kumlilia Bwana ni kumuomba. Sio sio hicho. Ni kuomba. Ni lugha ya Biblia. Kumlilia Bwana, walimlilia Bwana akawaokoa. Kumlilia Bwana ni kuomba. Endelea.
Asikiapo ndipo atakapokujibu.
Asikiapo ndipo atakapokujibu. Hajasikia hana cha kujibu. Umenielewa kaka? Imeeleweka eh? Hajakusikia hana cha kujibu. Akusikiapo ndipo atakapokujibu.
Na masikio yako
Anakujibuje? Masikio yako sasa.
yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni.
Naomba usimame. Na masikio yako haya sio masikio haya. Unaanza kusikia ndani, nifanye hivi, nimfuate yule. Ni sababu kwani okay. Tuseme kweli Pastor Baraka ana watu wake. Aliwapataje? Kwani hapo umewahi kusikia haya jamani, watu wangu ndio. Kwani okay. Tuseme kweli baba ana watu wake. Aliwapataje? Njoo hapa asubuhi kesho utakuta watu wamevaa nguo za chama. Wanaenda kumsaidia baba kazi. Hajawaita. Unasikia, unajisikia tu. Tuseme kweli Pastor Baraka ana nini? Kwanza aliwapataje? Uliandika barua? Ni mtu unapenda tu, unapambana tu, unapambana mpaka yani upo tu, unakuwa upo tu mpaka anasema hivyo jina lako nani? Hasa wewe umekaa kula alafu nikuite. Njoo. Njoo basi karibu na mimi. Jitahidi waga ni hivyo, waga kweli ni hivyo. Yaani wewe mwenyewe, wewe tu mwenyewe unajisikia mimi nani huyu? Unajisikia tena unapenda tu. Kwani mimi baba alikuwa hivyo. Mimi baba hajawahi kuniita. Kama kijana, njoo na kushauri sana uwe karibu na mimi. Hajawahi. Labda yeye alikwambiaga. Wewe labda happy. Lakini baba wewe amekufahamuje? Sababu baba hapo kuna watu wanaofahamu. Hivyo unafahamu hivyo? Hamnijibu. Kaa kwanza nikwambie mambo. Kwa sababu wewe unaweza usielewe. Na haya ndio maombi yenyewe. Leo maombi sio marefu sana, tulia tu. Kwa sababu issue ya leo ni ndogo tu. Kwani Happy wewe baba alikujuaje? Uliandika barua eh? Mimi ni mwanao. Lakini anamfahamu Happy. Kwa sababu yani anavutiwa tu kufanya mambo ya baba. Yaani Kwani ulipangwa? Nani aliyekupanga kuwa mwalimu wa watoto? Ulipangwa eh? Uliitwa? Kama kuanzia leo waga sio hivyo. Ukisubiri hivyo unajua kuna watu wanadhani waga utakuita. Sasa nashangaa mimi hawaniiti. Nashangaa sana mimi hawaniiti. Mimi nipo, ningeweza mimi najua kuimba, mnajua. Ila tu hamjaniita. Nyie mmeitwa eh? Nyie mliitwa eh? Subiri kuitwa. Nasikia kuitwa na sauti yake ikasafiwe kwa damu. Niite baba, niite baba, hutaitwa. Hakuna aliwahi kuitwa. Hata mimi sikuwahi kuitwa. Nilifika hapa tu, moyo tu unataka niwe karibu na baba, moyo tu. Nipo tu, nipo. Akitoka ananiona, nipo tu. Nipo tu. Na mimi nilianza kazi ya CD, nilikuwa na laptop. Tuko pale, baba akija kuelekeza, hanijui jina. Nipo. Media, mimi nilikuwa media. Anatuelekeza pale tunabani CD, wala hanisemeshi. Kila akija ananikuta tu. Nipo tu. Nipo tu. Kila mtu yeyote anakuona upo, kuna siku atakuuliza. Lazima. Vipi wewe, unaitwa nani? Kazi wapi? Sasa wewe tutakuona wapi tukuulize? Wewe mtu swala wewe. Wewe hata ile tu amena. Tukisema mama aje kutuambia tayari unachana begi lako, unajiandaa kabisa sema. Sababu hao wanaweza watakukaba hawa. Amen. Anapita kawa yetu ya bure, anaipiga kidogo. Anaondoka. Sasa wewe lini sasa? Lini tutakuona mpaka tukufahamu? Utahisi kuna watu wanapendelewa, sio hivyo. Tunaongelea watu halisi. Huyu hapa kila Jumamosi yupo na watoto. Kwa baba lazima tu mchungaji yeyote ukianza kujihusisha na mambo ya kazi ameitiwa, atake asitake atakujua. Anakuja hapa watoto, happy watoto, happy watoto, watoto anakuona. Akija leo anakuona. Siku ya kwanza akikuona anahisi wewe ni mzazi umeleta mtoto, anapita tu. Anakuona tena. Lazima tu atakusemesha. Mtaongea. Ya, we nani? Wewe nani? Waga ni hivyo. Ndio maana nasema, imekuwaje harusi ya Happy baba mpaka awepo. Mimi ya kwangu nilimtext akuja, ulimtext. Na nilimuhimiza ningependa awepo. Nilipomwambia baba binti yako Happy ana mchumba, akasema lazima aje amlete. Ulimpeleka kumpeleka?
Yaani ilikuwa ni lazima kwanza.
Yes, lazima. Yeah, lazima, yeah.
Yaani baba mpitishe kwanza ndo mimi nimpitishe kwenye moyo wangu.
Yes. Unaona maneno yanavyokaa hivyo? Yeah. Sasa wewe pesa basi baba Pastor Baraka, ongea na baba binti anipitishie wa kwangu. Baba kujui sasa. Wewe olewa tu kwa imani. Nikamwambia baba leo ndo Happy anatangaza uchumba, sema lazima nitangaze mwenyewe. Yeah. Baba akasema hivyo. Akasema Happy, akasema baba leo ndo harusi ya Happy. Lazima niwepo. So kuna baba kwenye harusi gakai ndio taratibu ulivyo, ndio protocol hivyo hivyo. Waga akai ni protocol hivyo. Akimaliza kuhubiri anaondoka, nabaki mimi. Mimi ndio nyinyi ndio jamaa zangu nyinyi. Nyinyi ndio mimi ndio jamaa yenu. Lakini kuna watu ambao yeye ni baba lazima tu, lazima. Bwana kama vile kuna sio upendeleo. Ni wewe mwenyewe umejipeleka. Ufalme wa Mungu unajiingiza kwa nguvu. Lazima inaanzia moyoni. Kama haitoki moyoni utachemsha, utaacha. Sababu kati ya watu wagumu kuwafuata ni watu wa Mungu. Atakwambia njoo saa 2, saa 2 wako wengine 6. Kawaambia wote saa 2. Atakuona saa 9. Bado utakuwepo. Sema asante binti yangu. Yeah.
Waga ni hivyo, usidhani eti inaanza moyoni, ni yaani unasikia tu ni yale maombi yako, Mungu anakuongoza, unasikia sauti, njia ni hii, mfuate huyu, mfuate huyu, ni msukumo wa ndani. Waga ni hivyo. Na sio swala la umekuja lini, mtu asikudanganye. Kuna watu nimewakuta hapa baba hawajui. Sisi ni wa zamani. Sio issue hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo. Ayubu alikuwa nao, Ayubu simama Ayubu. Anapeleka mahali Nzega. Ayubu. Sisi wala hakutuambia kama sisi tuliposikia ni Nzega, sema lazima twende. Ni Nzega lakini Nzega ni mbali. Nzega unapanda gari hapa unafika usiku. Ndio ambako yeye alipendea huko pia sasa. Ni watu wengine pia ni waajabu. Sababu yeye pia anapenda mbali kabisa yani. Sio ungependa hapa Kimara hapa, sema no, yeye Nzega sasa. Nzega. Nikamwambia Pastor Eric, vipi? Akasema lazima twende. Wala kutuomba. No, ulituomba. Wala kutuomba. Alisema tu mahali ni Nzega. Okay, sawa. Baba tunaenda Nzega. Mnaendaje? Tuko tumewaza kwamba sababu ni mbali, Nzega ni mbali, tukiendesha magari yetu haya mafuta, tukawaza tupande basi tufike Nzega tuazime gari ya mchungaji mmoja wa Tabora tulete Nzega. Baba akasema kivipi? Kama ni Ayubu, mtaenda na gari yangu V8. Nadhani ndio mara ya kwanza yule mji uliingia gari kama ile. Tulipofika ukweni mpaka wakasahau mahali. Wakasahau. Tuliwapatia hela kidogo tu ambao ni ili tuongee kwa jamani, nyingine tutamalizia. Akasema jamani tunashukuru sana, wametoa yote kabisa. Lakini ni Nzega. Gari ya baba. Sasa wewe pia unaweza kusikia afu pia ukaomba baba gari kesho upeleke mahali Kimara, una usipewe. Asante Ayubu. Lakini kwa nini? Sababu Ayubu amekaa hapa, amekulia hapa kanisani Ayubu tangu akiwa mdogo. Kipekee anavaa mashati makubwa oversize ya msaada yale. Yaani mtoto mdogo shati kubwa anakuwa nalo. Ndugu zangu, waga ni hivyo. Waga ni hivyo, ni mtu tu yani wewe shida ni kwamba unasubiri uitwe, hakuna atakaye kuita. Nakwambia hakuna mtu atakuita. Subiri uone. Subiri uone. Kaka, unaitwa nani? Basi naomba uwe karibu na mimi. Mimi hapa ndio mchungaji wenu, naitwa Pastor Baraka. Sawa eh? Na ukinifuata mimi nitakusaidia sana. Basi naomba sasa tuwe karibu. Waga ni hivyo. Nilikwambia hivyo. Nilikwambia hivyo. Nilikwambia wewe mwenyewe tu. Unapambana. Na utakutana na wenzako wengi tu. Wewe pambana, wewe pia pambana. Kabisa jamaa nini hawa? Mimi pia na unaanza mkakati. Kwangu unakuwepo tu mpaka unasuka atakuitwa nani? Subiri kuitwa sasa. Soma majina. Wafuatao mmeteuliwa kuwa karibu. Hata mimi sikuteuliwa. Ni nakwambia habari zangu hivi hivi. Kila baba, kila nikitoka kazini, ni siku ya ibada, sio ya ibada, kituo ni Ubungo. Nilikuwa na gari yangu ya Scudo. Nakuja hapa. Nipo tu media. Ananikuta. Anisemeshi na sita. Usipoteze muda kuambia pastor mimi naitwa fulani na vipawa sana na kipawa cha kugeuza maji kuwa divai. Geuza tu maji kuwa divai. Tuone. Hivyo hivyo, hivyo hivyo nipo tu. Nataka kutoka, nani yuko hapo? Nataka kutoka, niko pale. Okay, nipeleke mahali. Anisemeshi. Akasema mtu mwenyewe nampeleka mahali anisemeshi. Oh. Kwani nani anamhitaji mwenzake? Nani anamhitaji mwenzake? Kwenye mahusiano iko hivi, kwenye mahusiano lazima kwanza uangalie nani ataathirika yakivunjika. Jiulize hivyo. Hivi mimi na huyu nani ambaye akimkosa mwenzake ataathirika? Ukipata jibu lazima itakuwa ni wewe. Wewe ndio kupambana. Hata Mungu yuko vile vile. Tumtafute tusimtafute haathiriki.
Ila sisi ndio tuna, kwa hiyo sisi ndio tupambane kujenga ukaribu naye. Yeye hawezi kuja kutafuta. Kama anaamka bwana tuongee. Mungu ana mambo mengi, anashughulikia mambo ya Bangladesh kule, Afghanistan, Gaza kule. Kina Trump kule, mlinde Trump. Afu pia aje tena akwambie, kwa kwenye mahusiano unaangalia who is the beneficiary. Mimi na baba, mmoja akimpoteza mwenzake, baba hata akinipoteza bado ni baba na bado ana watoto. Ila mimi nikimpoteza nimempoteza baba na sina baba mwingine. Kwa hiyo mimi nipambane. Shikilia. Iko vile vile. Ukisubiri ni kutext mimi. Subiri. Ila wenzako sisi wanakutext baba, hizo baba, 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 baba na mchapo, nirushie, baba yani leo nimtolewa outing, baba yani leo. Kwa hiyo lazima tu atakuwa karibu na mimi, lazima tu. Ila wewe si ni msiri. Una mambo kwenye kilindi cha moyo anajua Yehova tu. Usingependa mchumba wako. Okay, mtunze wewe na Mungu, alafu huyo Mungu atakufungisha ndoa, si ndio? Mwaga ni hivyo. Mwaga ni hivyo. Njia unasikia msukumo, ila mara nyingi inatokana na maombi, maana mizimu ya kwenu haitaki uwe karibu na watu fulani. Kwa ukianza kuomba tunasikia ule ushawishi. Wewe sio wa zamani sana. Wewe kawe ulikuwepo kawe. Jua la kawe kuwepo jamaa. Cheki jamaa, jua la kawe kuwepo. Unaona? Unaona? Lakini baba anamfahamu. Harusi yake baba lazima alikuwepo. Alafu wewe kawe, wewe ulikuwepo mpaka kawe. Utaandika message, baba kesho naoa. Ni muhimu sana uwepo. Na hata kuja, na hata message hata isoma. Iko hivyo. Hata sisi ndivyo. Baba hana upendeleo, ni wewe sasa unapambana kuwa karibu na baba. Mimi nipata ajali Mwanza. Polini. Mwanza. Usiku ule mtu wa kwanza kumwambia ni baba. Baba, nimepata ajali mbaya polini. Mdogo wangu amelala, yani amefariki. Baba akajibu nakuja. Nikahisi hajaelewa. Nikahisi hajaelewa. Hii ni Mwanza hii. Akasema nakuja. Nikahisi nikashangaa mchana baba huyu hapa. Alafu unaweza kuwa umepata ajali pale tu Baruti. Alafu asije akasema nilimsikia Pastor Baraka anasema yeye ilikuwa Mwanza, baba akaja, mimi hapa tu Baruti ajaja. Ndugu yangu, sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Umeelewa sasa? Basi sasa simama sasa. Pale nyuma kuna chai, kuna kahawa. Ile kahawa ni ili ikusaidie usilale. Waga nawashangaa sana mnainywa baada ya maombi. Siwaelewi kabisa yani. Sio mkoje. Yaani mtu alikuwa anasinzia, mtu alikuwa anasinzia muda wa maombi. Maombi yakiisha anaendea kahawa sasa. Ili anywe kahawa asisinzie wapi tena sasa? Kwa hiyo unaruhusiwa kunywa kahawa huku unaomba, inaruhusiwa. Inakuwa tu ila tu uombe bila fujo au uwe mbali. So unakaa navunja na libu. Ukiwa na kahawa yako, yaani inaruhusiwa. Unaomba, unaomba kidogo, unakunywa kahawa yako. Iko pale nyuma ni ya bure. Bado ipo, Maana Simoni Mzava alipokaa. Bado ipo. Nipungeni kama ipo, nipungeni. Ipo. Ni kahawa tu, hakuna mandazi, kwa sababu ni ili uondoe usingizi. Sio ya kushiba, ni kuondoa usingizi. Kwa ukiona usingizi unakujia, nenda pale. Ni safe service, ndio? Hakuna mtu utamkuta pale anakusubiri kuwekea kahawa. Lazima kama una mpango kunywa kahawa, nenda pale ukuelekeze namna ya kujipakulia mwenyewe. Sababu pale hautakuta mtu pale. Unafika pale unafungua mwenyewe ya kutosha. Ukiamua pale pale unywe pale pale wewe mwenyewe tu na Mungu wako. Ukiamua uchukue, unatembea nayo, unaweka mahali, unapiga, unaweka wewe tu, ila usimwagie mtu kahawa. Umenielewa?
Shangaa mnijibu au mna mzigo mzito? Mambo mazito sana. Haleluya. Nataka tuombe sasa. Mungu anataka akuongoze kwenye njia iliyonyooka, usijikwae kabisa. Na kuona Mungu anakuongoza kwenye njia iliyonyooka, hautajikwaa kabisa. Kwenye mahusiano hautajikwaa, kwenye ajira, kwenye masomo, kwenye huduma, kwenye kazi hautajikwaa. Mungu atakuongoza, atakupatia mawazo yake, hisia zake, utashi wake. Utaanza kuyataka yale Mungu anayataka, utaanza kuyahisi yale Mungu anayahisi. Mungu ataathiri nafsi yako kutokea ndani. Utaisikia sauti ikisema njia ni hii, ifuate. Tuombea mambo matano. Jambo la kwanza, Baba apewe neno kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu ambao Mungu amempa, na alinene kwa ujasiri, na ishara zifanyike, na Mungu ampe kila ambacho anakihitaji. Alafu tuomba pia adui zake tutawavunja vipande vipande. Alafu jambo la pili, tuomba Mungu atuongoze kwenye njia. Hili ombi la njia huwa nasema tena, usiombe kama tu dini. Unakuwa na mambo ambayo ni hitaji lako, afu unayasema Mungu akuongoze kwenye njia ipi? Njia ya kwenda kwenye ndoa. Mungu, nina shauku ya kuoa, nina shauku ya kuolewa, niongoze kwenye njia inipasayo kuiendea kwenda kwenye ndoa yangu. Nina shauku ya kuanza biashara, shauku ya masomo. Wewe ni mwanafunzi na una shauku ya kwenda sekondari, kwenda chuo. Mungu akuongoze kwenye njia ikupasayo kuiendea kwa habari ya ile kozi au lile somo, yale masomo, kile chuo ambacho Mungu anataka usome. Mambo ambayo unayataka yana njia zake sasa. Alafu tutaomba mapenzi ya Mungu yatendeke. Mungu akupe kila ambacho unakihitaji ili uyatende mapenzi yake. Akupe roho zake saba, akupe watu unaowahitaji, akupe hekima unayohitaji, akupe neema unayohitaji, akupe mali, akupe kazi, akupe kila ambacho unakihitaji ili uyafanye mapenzi yake. Na pia aamshe roho yako, alafu utabatilisha mashauri ya giza katika jina la Yesu. Nisikie amen. Wana wa Asaf, karibuni tuombe.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je,